Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea dua hii kwa ajili ya mtu kujilinda ye mwenyewe kutokana na majini, kutokana na mashaitani. Lakini pia dua hii ukisoma wewe mwenyewe, ikiwa unamfanyia mtu dua ili yale mashaitani yasikuingie wewe, basi kwanza kabla ya kusoma dua jilinde kupitia dua hii. Au ukimwona mtu kapandisha mashetani pengine na wewe upo karibu naye, ukitaka yale mashetani yasikupate, basi soma dua hii kwa ajili ya kupata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unafanya kazi ofisini na kuna watu wabaya ambao unawajua kama watu fulani ni wabaya, basi soma dua hii kabla ya kwenda ofisini kwako. Wale watu wabaya ofisini kwako hawatoweza kukudhuru. Kwa hiyo inshallah, ikiwa unaandamwa na mahasidi, ikiwa unaandamwa na watu wabaya, ikiwa unaandamwa na vitu vibaya na una mahasidi wengi sana, iwe kazini kwako, iwe nyumbani kwako, iwe majirani wako, wote hawatoweza kukupata utakapokuwa unaisoma dua hii. Isome dua hii kila siku unapoamka asubuhi mara 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utapata kinga kubwa. Dua yenyewe ni hii: A'idhu nafsi biqudratillah wa 'azamatillah wa sultanillah wa jamalillah wa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Narudia tena, a'idhu nafsi biqudratillah wa 'azamatillah wa sultanillah wa jamalillah wa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Narudia tena, a'idhu nafsi biqudratillah wa 'azamatillah wa sultanillah wa jamalillah wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Isome dua hii mara 70 kila siku unapoamka asubuhi baada ya swala alfajr. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukienda kazini kwako, kama kuna watu wabaya hawataweza kufanya chochote. Hata kama kuna mahasidi, kama kuna watu wabaya wanakufuatilia ili wakufanyie ubaya, basi hawataweza kufanyia ubaya huo na wala hautokupata uchawi wowote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kafanya dua hii na Mwenyezi Mungu akikujalia, anza leo kuamkia kesho, ili uone maajabu ya Qur'ani na maajabu ya dua kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.